Katika mfululizo huu wa simulizi za Gwankaja, leo nakuletea simulizi za historia ya Wanyakyusa na kijiji cha Lupaso alipozikwa rais wa awamu ya tatu Mzee Benjamini William Mkapa. Katika nyingi ya nadharia zinazohusu asili ya Wanyakyusa, moja inaelezea kuwa Wanyakyusa walitokea visiwa vya Ngazija katika bahari ya Hindi. Kabila hili linaelezwa kuwa lilikaa mwambao wa bahari ya Hindi kusini mwa Tanzania, maeneo ambayo hivi sasa ni mkoa wa Lindi na Mtwara. Wanaosimamia nadharia hii wanatoa ushahidi wa mfanano wa mila na desturi, ikiwemo mitindo ya ujenzi wa nyumba za asili aina ya mgongo wa tembo, yaani kibaga kwa Kinyakyusa. Aidha, ushahidi mwingine wa wanaoegemea maelezo haya kuhusu asili ya Wanyakyusa ni kuwepo majina mengi yanayofanana kati ya maeneo ya mkoa wa Lindi na maeneo yanayokaliwa zaidi na Wanyakyusa katika wilaya za Kyela na Rungwe mkoani Mbeya. Majina hayo ni kama vile Luangwa, ambao ni mji yalipo makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Busokelo, linalofanana na Ruangwa wilaya ya Lindi. Majina mengine ni pamoja na Kilwa linalofanana na Nkilwa wilaya ya Kyela, Kilwa Masoko linalofanana na himaya kubwa ya Bunyakyusa ya Masoko iliyokuwa chini ya utawala wa Chifu Mwambete Mwakatumbula. Aidha, jina lingine la eneo ni Lupaso wilayani Masasi mkoa wa Mtwara, mahali alipozaliwa na hatimaye kuzikwa aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya tatu mzee wetu Benjamin William Mkapa. Neno Lupaso ni maarufu sana miongoni mwa Wanyakyusa kiasi kwamba vijiji, vitongoji na maeneo mbalimbali ya wilaya za Rungwe na Kyela huitwa Lupaso. Neno hili Lupaso humaanisha fensi, wigo ama ua unaozunguka mji au kuzuia wanyama kwenda eneo wasilotakiwa kwenda. Aghalabu wigo huu hujengwa kwa miti hususan yenye miiba. Masimulizi yanayoeleza kuwa asili ya Wanyakyusa ni visiwa vya Ngazija yanaeleza kuwa baada ya hapo kundi la jamii hiyo lilihama kutoka mwambao mwa bahari ya Hindi hadi Morogoro likiwa na kundi la jamii moja Waluguru. Ndiyo kusema kwa mujibu wa nadharia hii, Waluguru na Wanyakyusa asili yao ni moja. Mpaka hivi sasa, hususan maeneo ya Mwakaleli wilaya ya Rungwe, si muhali kumsikia mwanamke mtu mzima ama tuseme kikongwe anayejiita Nendogulu, yaani Mluguru mie, akienzi anachoamini kuwa ni asili yake huko Uluguruni. Inasemekana kuwa baadaye sehemu ya jamii hii iliyokaa Uluguruni iliondoka, yaani kupogora na kujitenga kwenda Mahenge wilayani Ulanga mkoani Morogoro, ambako baadaye likajulikana kama Wapogoro. Hapa tena tunaamini kwamba Wapogoro na Wanyakyusa asili yao ni moja kwa mujibu wa masimulizi hayo. Ushahidi wa mfanano wa desturi kati ya Wapogoro na Wanyakyusa wa sasa unaeleza kuwa ni pamoja na ujenzi unaofanana wa nyumba za asili, yaani mgongo wa tembo, ifibaga kwa lugha ya Kinyakyusa. Hali kadhalika majina yakiwemo ya maeneo kama Mahenge, Ndamba, Mwaya ambayo yapo wilayani Ulanga na baadhi ya maeneo ya wilaya za Kyela na Rungwe huelezwa kuwa ni sehemu ya ushahidi unaodhihirisha historia hii. Inaelezwa kuwa hatimaye sehemu ya kundi hili liliondoka eneo la Uponela huko Mahenge Ulanga kwa kile kinachoelezwa kama Ukusoka, na ndiyo maana kundi hilo lilijulikana kama Wasokile, yaani watu walioondoka. Kundi hilo linaelezwa kuwa ndilo lililofika mpaka eneo la Kabare, kijiji cha Suma wilayani Rungwe kwa sasa, na hatimaye kuwa linalotambulika kama Wanyakyusa. Masimulizi ya kihistoria yanatanabaisha kuwa kabla ya neno Ugonile kuanza kutumika kama salamu ya Wanyakyusa, watu hao awali wakisalimiana asubuhi kwa kusema sokile, sokile ama usokile. Masimulizi ama nadharia nyingine zinazoeleza asili ya Wanyakyusa ni pamoja na ile inayoshikilia kuwa asili ya watu hawa ni katika Sudani ya sasa ama Uhabeshi. Nadharia hii inahusisha kabila hili na kuhusisha na Malkia wa Sheba, misitu ya Kongo na kisha Afrika Kusini na kadhalika. Kwa kuhitimisha simulizi hii, ningependa kuweka bayana kwamba zipo simulizi anuwai kuhusu asili ya Banyakyusa. Baada ya kufuatilia kwa kina masimulizi hayo, nashawishika kuhitimisha kwa kusema jamii inayojulikana kama Wanyakyusa hii leo ni mkusanyiko wa watu wenye asili tofauti ambao baada ya miaka mingi wakajikuta pamoja na kufanya jamii moja. Mazishi ya mzee wetu Benjamin William Mkapa, mzee wa uwazi na ukweli, kulipa madeni ili kukopesheka, na kamanda wa askari wa miamvuli pale kijijini Lupaso Kumekuwa kichocheo cha kukuleteeni simulizi hii, na aendelee kupumzika kwa amani mzee wetu. Amen. Simulizi hii imeandaliwa na Adam Gwankaja na kusoma kwenu nami Gerard Mwamwaja wa Busokelo TV.